I want to tell you something. This one is the English version of our book, 12 Secrets of Winning Spiritual Warfare. And this one is the Swahili version of our book. These two books, this is the one book I mean, in English and in Swahili. Now, I want to explain something to you very important, which is inside this book. Vita vya rohoni ni kitu ambacho huwezi kukikwepa kwa sababu maisha yetu yote, kuishi kwetu, matokeo ya vitu tunavyovitaka, everything it has to go through vita vya rohoni. Everything about your life, it leads you to the spiritual warfare. Chochote kuhusiana na maisha yako kinakuongoza au kinakulead kwenye vita vya rohoni. Unavyompenda Yesu inakuletea vita vya rohoni. Unavyoamini kwamba kesho utapata inaleta vita vya rohoni. So vita vya rohoni ipo katika sehemu yetu ya maisha ya kila siku. That's why I wrote this book with 12 secrets on how can you win those battles in the spiritual realm. Kwa sababu huwezi kukwepa vita vya rohoni, because katikati ya vile vita, that's where your victory is. Unataka kuolewa, you pass through wars, spiritual warfare, in order for you to get your marriage. In order for anything to happen, there are battles. Now, these are the keys and secrets on how are you going to navigate in that battle. Hizi ndo siri za kushinda sasa hiyo vita, kwa sababu kila kitu kwenye maisha kinatulead kwenye vita vya rohoni. Nampenda Mungu, kumpenda kwangu Mungu kuna ni lead kwenye vita ya rohoni. Are you getting what I'm telling you? Vita vya rohoni huwezi kuvishinda tu out of nowhere. You cannot just win spiritual battles out of nowhere. There are principles that you really need to understand in the spiritual realm in order for you to win a spiritual battle. And when you look upon these 12 secrets, there are also principles that you really need to acquire in order for you to win a spiritual warfare. Kwa mfano, huwezi ukaenda kupigana vita ya nchi usipopitia mafunzo ya kijeshi, which means kupigana sio tu kwamba utasimama utanyanyuka na kwenda kupigana. No, lazima ujifunze namna jeshi wanavyopigana, strategy, tactics and everything. So hii inakufundisha namna ya kuingia kwenye vita vya rohoni. It's teaching you how to prepare yourself for the spiritual warfare. Before you go there, you need to know how to load your gun. You need to know how to identify your enemy. So here, there are so many secrets. How to identify your enemy. How can you know that this is my enemy? Because if you are not aware of your enemies, you can fight the same person in your own team. So inatufundisha vitu mbalimbali. That's why I am advising you to get a copy of this book. It's very, very, very cheap. Get a copy, learn what to do before entering in spiritual warfare. Siri 12 za kushinda vita vya rohoni ambapo ipo ndani ya hiki kitabu. Sasa kuna kitu nataka nikuelezee kuhusiana na vita vya rohoni. Ukisoma chapter number 3 inasema identify your enemy, kwamba ni lazima umtambue adui wako. Sasa adui wako ni nani? Mara nyingi tunafeli vita vya rohoni kwa sababu hatumtambui adui wetu halisi ni nani. Biblia inasema kwenye kitabu cha First Peter chapter number 5 verse 8, it says, "Be sober minded, for the devil is your real enemy and he comes to devour you." So be sober. Kwa nini Biblia inatuonya kwamba tuwe makini? Why is the Bible telling us to be sober? Because adui wako halisi sio yule mchawi unayemwona pale nyumbani. Adui wako halisi sio wale wanaokutakia mabaya. Your real enemy is devil. The reason why unaomba yule mchawi afe lakini afi ni kwa sababu you are forgetting to locate the real enemy of your life.
Are you getting what I'm telling you? So hiki kitabu kinatufundisha namna ya kutambua. Ni lazima umtambue adui wako ni nani. You cannot go in the battlefield and you don't know who you are fighting against, which means you can also kill your own people. Unaweza ukaua watu wako. So ni lazima utambue adui wako halisi ni nani, na adui wako halisi ni shetani. Wale watu unaowaona is devil you working or using them. Are you getting what I'm telling you? So mara nyingi unakata tawi unaacha shina, kwa sababu devil is the real enemy of your progress. Where will you get such knowledge? In this book. Get yourself this book. There are so many secrets that will help you to understand and to win your spiritual warfare. Mungu akubariki. Nani aliyekwambia kwamba unashinda vita vya rohoni kwa maombi tu? Hapana. Vita vya rohoni huwezi kuvishinda kwa maombi tu. You cannot win the spiritual warfare only by prayer or fasting. Spiritual warfare unaishinda kwa neno la Mungu. When you look in chapter 4 of this book, it's talking about the word of God, because the word of God is the weapon for you to win a spiritual warfare. Kumbuka, shetani aogopi maombi yako. Shetani aogopi mfungo wako. Shetani anaogopa maarifa ulionayo juu ya Mungu. That's why when devil tempted Jesus, Jesus responded with the word. He said that throw yourself and the angels will catch you. Jirushe na malaika watakudaka. Yesu akubisha, ila alisema bali pia imeandikwa. So which means he responded that battle with the word of God. So the word of God is the center or the best equipment or the best weapon that you can use in order for you to win spiritual warfare. So bila neno la Mungu huwezi ukashinda vita vya rohoni, sababu ukiangalia sababu halisi ya mfungo sio ili ushinde vita vya rohoni. Mfungo ni ili uue mwili, mwili usiwe na nguvu juu ya roho yako, juu ya nafsi yako, in order for the Holy Spirit to impact you. Lakini ukiua mwili, inatakiwa ile nafsi ipate chakula, na hiyo chakula ndo neno la Mungu. Pia neno la Mungu tunasoma kwenye Biblia inatuambia neno la Mungu ni silaha. So unapoingia kwenye vita vya rohoni kwa maombi bila neno la Mungu, maana yake unaenda shambani bila jembe, unaenda vitani bila silaha, because the word of God ni silaha inayokuwezesha kushinda vita vya rohoni. Get yourself silaha ya Mungu. Chukua silaha ya kushinda vita vya rohoni, na hii ni silaha tosha ya kukusaidia kushinda vita vya rohoni. Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini Mungu anakuita we ni mshindi? Kwa nini Mungu anakuambia we ni mwanajeshi, we ni mshindi, we ni jeshi la Mungu? Why do you think God calls you a winner, a champion? God does not call you a champion in vain. He calls you a champion because he knows there is a battle ahead of you. Anakuita mshindi kwa sababu anajua kuna vita mbele yako. Are you getting what I'm telling you? So Mungu anapokuita mshindi, hauwezi kuibuka mshindi pasipokuwa na mashindano. Huwezi kuwa mshindi pasipokuwa na mapambano. Are you getting what I'm telling you? Huwezi ukakimbia mwenyewe ukaja ukasema umetoka namba moja. Hapana. Ili useme nilitoka mshindi wa kwanza, ni lazima kwamba kulikuwepo na wapinzani ukashinda ukatoka wa kwanza. So hauitwi mshindi bure, unaitwa mshindi kwa sababu kuna vita ambavyo ulipambana, kuna mapambano ambayo ulipambana. So God does not call you a winner for nothing or in vain. God calls you a winner because he knows that there is a battle. You can never be a champion without a competition. So it is very important to understand kwamba vita vya rohoni, it's part of our daily life. So in order for you to be a true champion, you must understand what kind of battle you're fighting and what kind of weapon you should get. You cannot just go in the battlefield without identifying what kind of a battle you are going to fight. So how do you know that this battle deserves this weapon? This battle deserves this weapon is when you get this book. This book will help you to identify which battle and which equipment and which thing am I supposed to use in order to win that battle. Get yourself this book and may God bless you. Watu wengi wamekimbia nyumba zao na mazingira yao kwa sababu ya vitu mbalimbali vinavyojitokeza ndani ya nyumba. Unakuta mtu amekimbia kwenye nyumba yake kwa sababu labda uchawi, mapepo, kuna mizimu, kuna nini, kuna vitu mbalimbali. Sasa kwenye Kwenye ulimwengu wa rohoni kuna malaika waliokuwa assigned for each and every battle. There are so many angels, different archangels assigned special for a certain battle. Kuna malaika ambaye tunamjua maarufu sana kama Malaika Michael. Malaika Michael sio malaika wa kila kitu, kwa sababu you find kwamba every time mtu anaumwa unatuma Malaika Michael. Unapomtuma Malaika Michael, maana yake unaenda kumuua yule mgonjwa. Kila malaika ana kazi yake, kila malaika amekuwa assigned with a certain work. Malaika Michael kazi yake ni kupigana, ambao ni vita, pamoja na haki. Unapohitaji haki, Malaika Michael unamuita. Lakini kuna magonjwa, kuna new beginning, kuna amani, kuna kila kitu. Kwa mfano, unahitaji amani ndani ya nyumba, kuna malaika anaitwa Malaika Chamuel, Angel Chamuel. Huyu angel is assigned for peace, yani kazi yake ni ku restore peace upon this earth. Na kila malaika ana kazi yake na ana rangi yake na ana kiashiria chake ambacho kinaonyesha kwamba huyu malaika yupo. Nao kuna malaika wa uponyaji ambao ni Malaika Raphael, and Malaika Raphael mostly appears in green color. So how do you know kwamba hapa ninapoomba uponyaji there is a presence ya Malaika Raphael? Is when you see the glimmers of green colors. And there are so many angels. Umeenda sehemu nyingine, umeanza mahusiano mapya, kuna malaika maalum ambao utamuhitaji kwa sababu ya new beginnings, anaitwa malaika wa new beginnings. Are you getting what I'm telling you? Na huyu malaika yuko specialized kukusaidia kwenye new beginnings unazofanya kwenye maisha yako. Whether umehamia nyumba mpya, whether unajenga, whether unafanya kitu kipya, lazima umwite huyu malaika wa new beginnings. Kuna malaika assigned kwa ajili ya misukule, assigned for those people who are dead. This angel is Angel Azrael, and sometimes wanamuita malaika wa kifo, the angel of death. So huyu malaika sio kwamba anatumika kuua watu, no. Huyu malaika analeta justice kwa wale, to those deceased soul. Una ndugu yako amekufa katika njia za kutatanisha au kuelewa, hamkukubali alivyokufa. You knew kabisa this person died in a mysterious way. You call upon this angel, and this angel will bring justice to those who have been deceased. Are you getting what I'm telling you? So how do you know all of these things? Is when you get this book. Inside this book kuna taarifa nyingi sana kuhusiana na hivi vitu ninavyokuambia. Utaelewa malaika, aina za malaika, malaika ambao unaweza kuwaassign kwa ajili ya kushinda vita vyako vya rohoni. When you get this book, you understand so many things about spiritual warfare. Even in spiritual warfare, there are angels specifically ready to stand on your side. But if you don't assign them, they cannot work. Get this book and you will see how easy and simple your spiritual warfare will become. Kuna mtu mmoja aliniuliza akaniambia, "Man of God, I have a question. Katika kitabu chako umeandika kwamba siri ya kwanza, chapter number 1 kabisa, siri ya kwanza ya kushinda vita vya rohoni ni lazima uwe born again, ni lazima uwe umeokoka." So this statement confused this person. Now let me explain. Why do you need to be born again first before winning the spiritual warfare? What does it mean to be born again? Being born again is to receive Jesus Christ as your Lord and your personal Savior. How does it help you kwenye vita vya rohoni? Inakusaidiaje kwenye vita vya rohoni kuokoka? Kuokoka kwanza, unapookoka unapata uhakika wa kushinda ndani ya Kristo. Na kumbuka, vita tunashinda ndani ya Kristo. So ukiwa haujaokoka, if you are not born again, it's not easy for you to win a spiritual battle, kwa sababu unapopigana lazima uwe na sura maalum kwenye vita vyako vya rohoni. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter number 1 verse 26, it says that let us create man in our own image and give them complete authority over everything upon this earth and over the dark rulers of this world. Na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, alafu tumpe mamlaka kamili, mamlaka kamili ya kushinda na kupambana katika viongozi au wakuu wa giza. Kumbuka umeumbwa kwenye sura ya Yesu.
Kwenye sura tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Tayari ile sura uliotengenezwa nayo, ile sura ulioumbwa nayo ni utambulisho maalum ambao utaingia nao katika vita vya rohoni. So unapompokea Yesu Kristo, una activate ile sura uliopewa, sura iliyojawa mamlaka, kwa sababu unapoingia vitani hawakuangalii wewe, wanataka waone ile sura. So ile sura ndio itakayokusababisha wewe ushinde vile vita vya rohoni, kwa sababu ile sura wanaijua, ilishawashinda pale ambapo Yesu alikuwepo msalabani. So another thing unachotakiwa kuelewa kwenye vita vya rohoni ni kwamba unapokuwa born again, maana yake unampokea Yesu, si ndio? And then Jesus lives in you, maana yake Yesu anakaa ndani mwako. And the Bible says that we are the temple of the Holy Spirit, which means when you receive Jesus, he lives in you, you become the temple. So how do you now win spiritual warfare? By accepting Jesus, because inside of you is Jesus now living. Now let me ask you a question. Mwizi anapokuja ndani ya nyumba, anayetakiwa kupigana ni wewe mwenye nyumba au ni ile TV ndani ya nyumba au ni vile viti ndani ya nyumba? Hapana, sio viti, ni wewe. Mwizi anapokuja, maana yake wewe mwenye nyumba ndo unatakiwa ulinde nyumba yako kwa kupigana na mwizi. Now if wewe ni hekalu la Bwana, maana yake tatizo linapokuja, yule anayeishi ndani ya hekalu lake ndo anatakiwa asimame na kuja kukupigania. Is it making sense? So Jesus is the one who's supposed to come and to fight for you because he lives inside of you. You are just the temple. So the temple cannot speak. The temple cannot tell that I need a chair, I need this. The same Jesus inside of you, he knows what is needed inside the temple. So Jesus will now fight on your behalf to protect the temple. Are you getting what I'm telling you? Siri nyingine sitokwambia. Chukua kitabu hiki, utapata siri nyingi zaidi ya hii niliyokuelezea ambazo zitakusaidia namna ya kushinda vita vya rohoni. Na ukiwa na swali lolote ambalo hujaelewa, uliza, uliza kwenye comment, nitaelezea, nitakujibu na nitafafanua zaidi nilimaanisha nini kwenye hiki kitabu. May God bless you. I can't wait for you to get this book.